Aisee, mimi na hawa Waswahili ni kama pete na kidole au maji na sabuni. Sijawahi kuacha kuwafuatilia au kuwapenda hawa Waswahili kwangu mimi aisee. Mtu mwingine pia aliniambia kwamba oya bwana, hakuna kitu kikubwa kama kujipambanua au hamna kitu kikubwa kama kuonesha kile kitu ambacho wewe unacho. Basi haya ndo maneno ambayo tunaweza tukatumia kutokana na hizi picha hapa za wachezaji wa Simba Sports Club. Akiwa ni Jean Othos Baleke ameweza kufunga hat-trick mbili, mmoja akifunga katika ligi kuu na nyingine akifunga katika Azam Federation Cup, yani katika mchezo wa FA ambao umetamatika hivi punde. Watu wengi wameweza kuongea kuwa huenda hizi ndo salamu au maandalizi ya kucheza na Mwarabu. Maana hapo mbele tukumbuke kuna mechi ya Ihefu, kuna mechi ya Yanga pia, lakini mechi ya tatu inayofuata hapo itakuwa ni mechi ya Simba vs Wydad, yani hapa patakuwa ni kwa Mkapa Benjamin, ambapo Simba atamanyana na Wydad Casablanca katika mchezo wa robo fainali ya kombe la vilabu bingwa Afrika. Basi hapa ndo tuweze kusema kuwa mwamba atakutana na mwamba. Leo ni Jean Othos Baleke, Pape Ousmane Sakho, lakini pia Saido Ntibazonkiza. Ila tusahau kwamba klasi ya Chama ni kubwa mno. Kila pasi anayoigusa au mpira anaougusa huwa una chachu ya kuanzisha mashambulizi. Kwa maana leo ameweza kutoa asisti moja, lakini amepiga pre assist mbili. Huyo ndo Clatous Chota Chama, akiwepo yeye ujue mali itatulia na mpira utakuwa unatembea na boli itapendeza, kwa sababu ni mwamba ambaye anajua jinsi ya control team. Wengi wanapenda kumfananisha na S2 Keys, yani kwa mfano kwenye mabiti, yani mtu biti inakaa mahala pake, melody mahala pake, na msanii anayeimba sauti zinapangiliwa katika ule mtiririko ambao hata wewe utapenda kusikiliza. Basi ndivyo ilivyo miguu ya Clatous Chota Chama ama piston kwenye engine ya gari. Mimi bwana niache kumsifia hivyo, we mwenyewe unaona, na mpira ni mchezo wa wazi kabisa. Lakini kitu kingine ni kwamba kocha Robertinho amesema sisi Simba tupo tayari kufanya lolote ili tuweze kutinga hatua ya nusu fainali baada ya Ihefu FC kutandikwa bao 5 katika uwanja wa Azam Complex. Sasa ni zamu yake tena kwenda kumchapa huko Mbalali, na tukitoka Mbalali tuna mchezo na Young Africans. Baada ya Young Africans ni Wydad Casablanca, ambao ndo mchezo ambao unawaumiza sana vichwa mashabiki wa Simba na benchi zima la ufundi pamoja na wachezaji. Endelea kunifuatilia hapa hapa ndani ya Perfect Media TZ, na kikubwa zaidi usiache kusubscribe, maana hapo ndipo utakapoweza kunipata kwa kila update. Asante.